Kwingineko bado upande ama maeneo ya +255 Tanzania, basi nitakuwa nazungumzia msanii na mwanasiasa almaarufu sana ambaye mnamfahamu kwa ngoma zake ama kimziki, kwa maneno yake, yani kwa misemo yake, yani ana ngeli yule. So mwingine namzungumzia Professor Jay, mpendwa mtazamaji, ambaye pia mnafahamu alikuwa ni mbunge upande wa Morogoro ama basi kwenye mkoa wa Morogoro. Professor Jay ameweza leo kuweza kuposti pale kwenye Instagram yake akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa afya na kufanya akaweze kurecover. Na mkikumbuka vizuri, Professor Jay last year aliweza kuwa akichangiwa hela ya kumtoa pale Muhimbili hospitali ambako basi hali yake ilikuwa imedhoofika sana. Tuliona till number ikiweza kutembezwa, tulimuona pia na yeye mwenyewe akienda kuombewa na msanii wa Injili so mwingine Rose Muhando pale hospitali. Na basi sasa hivi nakupa taarifa kwamba Professor Jay ameweza kupona na leo hii aliweza kuandika ujumbe pale Instagram. Na akaandika ujumbe wake ambao uliweza kunigusa mimi mwenyewe na nikaona kwamba jamani, tusije tukamdharau Mwenyezi Mungu, na ukakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwasahau na waja wake. Haijalishi ni jambo lipi, haijalishi basi ni mambo yapi hayo unaweza kuyapitia, lakini iwapo utamwamini atakuwa akikutendea. Na nitakuwa nikiangalia pale kwenye mtandao na tuweze kuona, je, Professor Jay alisema nini? Alianza kwa kusema hivi: kwanza namshukuru sana Mungu aliye uhai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelekeza. Asante sana Mungu Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu na serikali yake kwa kunigharamia matibabu yangu yote ya Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama na serikali walikuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji. Tatu, namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Chadema, Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali. Zaidi na washukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilikopitia kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima niliolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kukuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa sana, nawashukuru sana Watanzania wote mliojitolea kwa maombi na michango ya fedha zenu kuhakikisha natibiwa, na kusema ukweli ilinisaidia sana kulipa bills za awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kubeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Shukran sana kwa Malisa GJ na I am Linda kwa kusimamia michango hiyo pamoja na vyombo vyote vya habari na social media nchini vilivyoshirikiana navyo kama Clouds FM, Millard Ayo, Wasafi FM na vyombo vingine mbalimbali pamoja na watumishi wa Mungu wote walioongozwa ibada maalum ya kuniombea. Mungu awabariki sana, kuanzia mchungaji Mashek na pia kuna mapadri wote wa kanisa langu Katoliki. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea. Mungu awabariki sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru familia yangu, mke wangu, mke wa Professor Jay TZ, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu na familia yote ya mzee Huwale kwa ushirikiano mkubwa na upendo mlionipa. Kwa sasa nipo imara na naendelea vizuri sana. Naendelea vizuri sana. Yes. Na pia akasema kwamba Mungu ni wema sana siku zote. Asanteni Joseph Muhale, Professor Jay. Basi ukisikia ni ujumbe wa huzuni na wa kugusia sana wenye kukutia majonzi ambao tumemwona kwamba Professor Jay ameweza kumshukuru kila mmoja aliyehusika kuhakikisha kwamba hali yake imerudi kama kawaida. Nami hapa hivi kama mdaku pia nasema shukran sana pia kwa Mwenyezi Mungu jamani kuweza kukurudisha, tumekumisije Professor Jay. Basi Mwenyezi Mungu basi akulinde, akusaidie popote unakoingia unakotoka, basi ukaweze kuwa unakumbuka alikokutoa. Gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe. Ni Winnie Mandi, tupatane baadaye baadaye.